Lakini kwa sasa mtazamaji, tuelekee Pwani alikokita kambi Fatma Bugu. Hali inaonekana ipo shwari, tukutuku bado ziko kazini. Fatma, kunani upande wa kwako?
Naam, kwa sasa kuna hali ya utulivu katika barabara hii ya Moi Avenue katika jiji la Mombasa, lakini muda mchache uliopita kulikuwa na makabiliano makali baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Vitengo mbalimbali vya usalama vilikuwa hapa kuhakikisha kwamba wanawazuia wale waandamanaji kutofika katika baadhi ya sehemu katikati mwa jiji hili la Mombasa. Lakini katika purukushani hiyo tumeona kwamba vitoza machozi vimetolewa na kila mmoja kalazimika kukimbilia maisha yake, kwani ilikuwa ni hali ya mguu niponye. Lakini pia pale majira ya asubuhi tuliweza kufika katika baadhi ya maeneo bunge katika jiji hili la Mombasa. Tulifika katika eneo la Kisauni pale tukaona kwamba eneo la Bakarani kulikuwa na vijana ambao walikuwa wanakabiliana kwa mawe na maafisa wa polisi. Kwa hiyo pale tuliona kwamba vijana wanne waliweza kukamatwa na kupeleka katika kituo cha polisi, lakini alikuwa makabiliano makali, baadhi ya wakazi waliweza kujeruhiwa na kupelekwa na kuweza kupata usaidizi kutoka kwa wakazi na kupelekwa katika labda vituo vya uguzi na katika baadhi tu ya hospitali. Lakini hivi sasa bado tumeendelea kukita kambi katika barabara hii ya Moi Avenue. Kama unavyoona kuna hali ya taharuki, watu wamesimama wanaangalia tu ni yapi ambayo yatakuwa yanaibuka tu kufikia sasa. Maafisa wa polisi, vitengo mbalimbali vya usalama ikiwemo maafisa wa GSU bado wanaendeleza operesheni ya kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yanaweza kuendelezwa katika katikati mwa jiji hili. Ukiangalia baadhi ya maduka pia yamefungwa, kwani wengi wanahofia ukosefu wa usalama. Lakini vile vile kama nilivyoarifu kwamba ni kwamba vitengo vya usalama vipo ange hapa kuhakikisha kwamba vinakabiliana na waandamanaji hawa. Wiki iliyopita pia tulikuwepo na maandamano haya na tuliona pia vitoza machozi viliweza kutolewa licha ya wao kusema kwamba walikuwa tayari wamewasilisha ilani ya kwamba watakuwa wanaendeleza maandamano haya, lakini hawajui ni vipi maafisa polisi waliweza kuyatimua, ikilinganishwa kwamba ilikuwa maandamano ya amani. Na hivi leo pia tumeweza kuongea na viongozi mbalimbali katika mrengo ule wa ODM, akiwemo mwakilishi mwanamke katika kaunti hii ya Mombasa, Madam Zamzam, ambaye alieleza tu kughadhabishwa kwake na hatua hii ya polisi kutoa vitoza machozi na kuwatimua waandamanaji ambao tu walikuwa wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Maandamano haya yalikuwa yamehusisha mashirika ya kijamii, viongozi wa mrengo ule wa ODM pamoja na wakazi kwa jumla, ambao wamesema kwamba hawatovunjika moyo na wataendelea na maandamano haya. Polisi wakifika hapa watasonga kule. Kama unavyoona mwelekezi wangu, maafisa polisi ndo wale pale kutoka vitengo mbalimbali wanawatimua wakazi ambao wako tu katika upande za barabara. Tuliona pia katika eneo hili vijana walikuwa wamebeba mawe na walikuwa wanarushia maafisa wa polisi, lakini ndiyo makabiliano yaliyopo sasa. Kwa sasa hali imetulia tuseme kwa muda tu, lakini ni hali ya taharuki ambayo iliyopo hapa. Maduka yamefungwa, watu wako nje wanaangalia tu ni vipi hali itasonga, lakini tutakuwa tu tunakujuza kwa kina ni yapi ambayo itakuwa yanatokea katika eneo hili la Moi Avenue katikati ya jiji la Mombasa. Kwako Frida.
Naam, asante sana Fatma Bugu, huyo mwanahabari wetu kutoka Mombasa. Kama unavyoona.